Mtazamaji wa MSISI Media TV, tumekutana tena wakati mwingine. Asante kwa wale ambao unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Make sure umesubscribe, umecomment na kushare. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kirmakiar Boy. Tumekutana tena na my brother Yaya Njenge, moja kati ya wachambuzi wakubwa sana wa sport hapa Tanzania. Brother Yaya, nashukuru Mungu wazima kabisa.
E bwana, mambo vipi? Uko imara sana?
Ah, safi sana.
Jambo zuri.
Januari yetu tunaenda nayo.
Kidogo kidogo mwanangu, inabidi ishe haraka. Maisha yanaanzia Februari. Unajua Januari inakuwa na vitu vingi ya vitu kama hivyo.
Kikubwa maisha yanaanzia Februari. Hebu tuzungumzie kwenye AFCON ya Morocco.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana vimetokea mpaka sasa hivi kuelekea nusu fainali ambayo itachezwa kesho. Kwako wewe, kitu gani kikubwa ambacho umekiona kwenye AFCON ya Morocco ambacho kwako kimekuwa kama funzo kubwa sana?
Ya, nadhani kwangu mimi funzo ambalo nimeliona na hata kwa nchi kama Tanzania tunapaswa kujifunza hilo ni kwamba mataifa mengi yanayofanikiwa kwenye AFCON kwa sasa au mataifa mengi yanayofanya vizuri kwa sasa barani Afrika ni yale ambayo yana idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa katika ligi kubwa barani Ulaya na sio kutegemea ligi za nyumbani. Unajua, ukirudi nyuma pengine miaka ya mwanzoni mwa miaka ya 2000, 2005, 2006, 2010 hivi ni miaka ambayo mataifa yaliyokuwa yana ligi bora barani Afrika yalionekana kutawala sana AFCON. Mathalan Egypt, ukitazama nchi kama Algeria, mataifa ambayo yalikuwa yanaonekana yana ligi ambazo ziko proper yalikuwa yanaonekana kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mataifa mengi yanayofanikiwa kirahisi ni yale ambayo yana wachezaji wengi wa kulipwa Europe. Tazama kwenye hii hatua ya nusu fainali, taifa pekee ambalo linategemea wachezaji kutoka ligi ya nyumbani ni Egypt mpaka sasa hivi, lakini mataifa mengine matatu yaliyobaki Nigeria, Morocco wenyewe ukiwaangalia nani wengine ambao wamebaki Senegal, ni mataifa ambayo yanategemea zaidi wachezaji kutoka nje, na nadhani kwa sasa hivi hizi ligi za Afrika, kitu ambacho nimejifunza licha ya kwamba zipo ligi ambazo ni bora, lakini kuna vichangamoto vingi sana ambavyo vinafanya wachezaji wanaocheza kwenye hizi ligi kuna testi fulani ya ugumu waikose. Mathalan kwenye ratiba, mchezaji anayecheza Europe, mchezaji anayecheza labda England, namna ambavyo ratiba yake ya wiki kwa wiki inavyokuwa, namna ambavyo anakwenda kukutana na zile testi za Champions League, namna ambavyo ratiba imekuwa akicheza Jumamosi, anacheza Jumatano, anacheza tena Jumamosi, ni tofauti na mchezaji anayecheza ligi ya Egypt kwa sasa, ni tofauti na mchezaji anayecheza ligi ya Morocco, tofauti na mchezaji yote anayecheza ligi za Afrika, ligi ambazo unakuta mchezaji eti kwa sababu ana mechi ya Champions League Jumamosi, wiki nzima anapewa uhuru wa kukaa tu bila ya kucheza. Huyu hawezi kupata ule ushindani sawa na mchezaji ambaye anacheza kwenye ligi ambayo inampa kweli changamoto. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa kwa nchi kama Tanzania, ili kuwa washindani wazuri kwenye fainali za mataifa ya Afrika, ni lazima ifike wakati tupate namba kubwa ya wachezaji ambao wanacheza ligi shindani za Ulaya. Angalia ile level ya ushindani ambao walionyesha wakina Alphonse Mabula, level ya ushindani walioonyesha wakina kiungo Novatus Dismas Miroshi. Sitaki kumzungumzia Samatta kwa sababu tayari yupo kwenye age ambayo grafu inashuka, lakini tazama hawa vijana wawili ambao wapo kwenye ule muda sahihi wa kushindana. Angalia namna ambavyo walikuwa wachezaji muhimu sana. Nafikiri ndio wachezaji ambao wamecheza dakika zote karibu kwenye AFCON ya 2025 katika kutoka kwenye timu ya taifa ya Tanzania, ukiacha wachezaji wa ulinzi wakina Ibrahim Bacca, lakini hawa wawili ndio wachezaji ambao wamecheza dakika zote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya namna ambavyo walionyesha wana uwezo wa kushindana na wachezaji kutoka timu nyingine ambao wanaonekana kuwa na level ya juu ya ushindani. Kwa hiyo kwangu tutoke nje ya box. Tuachane na mambo ya kusema ligi yetu ni ligi sijui namba 5, namba 6 Afrika, kwa hiyo tutapata wachezaji watakaotusaidia kushindana kwenye mashindano makubwa. Tutajidanganya.